Inakuwa ni ngumu kwamba kuenda moja kwa moja kumfikia rais, lakini baada ya kuja mfumo huu kwa kweli tumerahisishiwa.
Hii iendelezwe kuhakikisha kwamba jamii yote mnaipatia hii elimu.
Changamoto nyingi zipo kwa wananchi, hawana fursa ya kufika huku, akaanzisha mfumo huu. Mimi nimefurahi sana.
Katika hili alilofanya lizidi zaidi na kashafanya mengi na tunamshukuru.
Kafanya mengi tena makubwa tena makubwa, tunamshukuru na tunaomba aendelee kuwa rais na tumpe support.
Na hata na yeye mwenyewe tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa maelekezo hayo ya kwamba anajua kwamba wananchi wake wote wana malalamiko, lakini watampata vipi?
Yaani majengo ya shule, majengo yetu ya zamani yalikuwa ndo hayo ya vidirisha, ng'ombe nani, lakini skuli za sasa hivi binafsi yule ng'ombe kumpitisha mchungaji anaogopa mwenyewe akishaliona lile jengo la skuli tu.
Umeme ulikuwa una bei kubwa sana, tumeshushiwa hadi mpaka 200,000.
Ametujengea barabara kutoka Pambani kuja Mgeni Haji, hiyo imeturahisishia sana.
Kesho kutwa tutafungua ghorofa tayari limekwisha, shule ambayo aliisoma Mheshimiwa Rais wetu wa kwanza Mheshimiwa Abeid Amani Karume.
Mna mabadiliko labda alokuwa.
Mfumo wa Sema na Rais Mwinyi upo kwa ajili yako mwananchi, na kitengo cha Sema na Rais Mwinyi kinaendelea na ziara ya utoaji wa elimu ya matumizi sahihi ya mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kila wilaya na shehia zake. Basi nikukaribishe mtazamaji katika kipindi kizuri, kipindi bora cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Naitwa Ishra, karibu. Wiki hii tutakwenda
Yalikuwa ndo hayo ya vidirisha ng'ombe nani, lakini skuli za sasa hivi binafsi yule ng'ombe kumpitisha mchungaji anaogopa mwenyewe, akishaliona lile jengo la skuli tu basi binafsi yule ng'ombe kumpitisha anaogopa. Lakini mwanzo ilikuwa tukenda skuli tufyagie kwanza madarasani mabanda ya mavi ya ng'ombe ndo tuanze kusoma. Lakini sasa skuli zimejengewa, zimepewa uzio, kwa maana yule mchungaji ng'ombe anawapitisha mbali. Na la pili, mabarabara. Alhamdulillah, barabara ilikuwa ukenda nakwambia ukirudi si wagonjwa matumbo, ukirudi tumbo linauma safari, lakini sasa hivi unaterea tu. Na ya tatu lile la juzi la masoko, binafsi nilifunga safari hasa nikasema naenda huko Kwerekwe nikalione kwa macho, kwenye TV alinitosha. Nikaenda Kwerekwe nikaliangalia, nikasema mashallah, wajibu wetu kuyatunza tu sasa. Dunga sasa tumekuwa tuna viwanda. Dunga Zuze kijiji ambacho kilikuwa mimi niko Dunga, nikiambiwa nikakae kule Dunga sikutaki, lakini sasa hivi nakutamani, kumekuwa mjini, yani kuliko huko mjini. Kwa hiyo hayo ni maendeleo, tuna haki ya kumpongeza na sisi tujivunie.
Kwa kweli mfumo wa kusema na rais tumeupokea vizuri na tumefurahi. Nimpe pongezi tu Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mfumo huu ili kuweza kufikisha malalamiko yetu kwake. Kwa kweli huu mfumo utatusaidia mambo mengi tu. Kwa kusema kweli, inakuwa ni shida zinatokea, inakuwa ni ngumu kwamba kuenda moja kwa moja kumfikia rais, lakini baada ya kuja mfumo huu kwa kweli tumerahisishiwa na naamini tutafanyiwa kazi matatizo yetu.
Huu mfumo uliokuja wa kusema na rais, hata sisi watu wa chini tutafarajika, kwa sababu mengi tunakuwa tuna matatizo, lakini hatujui pa kuyapeleka. Tunaweza tukenda kwa viongozi tukisema tuna shida, kama tuna matatizo, lakini hatujui tuende wapi. Lakini kutokana na hali sasa hivi rais katufuatia sisi watu wa chini, tumefurahi sana. Yaani kusema kweli, mimi nilikuwa nasikia tu redioni kuna kipindi Sema na Rais, lakini sijui nianzie wapi niishie wapi, kwa sababu wakati mwingine huwa napata changamoto sijui nitatue vipi. Lakini hivi sasa hivi nimefurahi sana kutokea hili suala kwa Sema na Rais imekuja kwenye shehia, watu wa chini sote tutapata neema kupata kuzungumza na huyu rais. Rais kashafanya mengi sana, maendeleo tunayaona na tunazidi kuendelea kuyaona na tutazidi kuyaona. Yaani kusema kweli, maendeleo aliyoyafanya mengi zaidi, hasa sisi watu wa chini tumenemeka sana kwa umeme, kwa sababu umeme ulikuwa una bei kubwa sana, tumeshushiwa hadi mpaka 200,000.
Kwa kweli mfumo huu Mheshimiwa Rais ameweka ni mfumo mzuri sana. Kwa hivyo sie wengine unaweza ukaja kwa sheha wapi wapi mambo yakawa hayaendi, lakini madhali yatafika kwake mwenyewe Mheshimiwa Rais, najua moja kwa moja mafanikio yatakuwa. Mheshimiwa Rais kwa ilivyo yuko pamoja na wananchi wake. Baada ya kuletewa huu mfumo wa Sema na Rais, naona mambo yetu yote yatakwenda vizuri. Dr. Hussein Ali Mwinyi kwanza ametujengea barabara kutoka Pambani kuja Mgeni Haji, hiyo imeturahisishia sana. Pili, ametujengea barabara kutoka Kiboje kufika Mnarani. Kwa hivyo hayo mambo ni mazuri sana, kwa sababu ukitaka kwenda huko husumbuki, ukitafuta bodaboda inakupeleka. Lakini wakati huo tulikuwa barabara mbovu, siku nyingine unataka uende Machui hospitali, kupita njia ya kati, chombo chochote hakiwezi kukupeleka. Lakini sasa hivi tumerahisishiwa sihaba, alhamdulillah.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rais wako popote ulipo duniani.
Kama ndiyo kwanza unaungana nasi, nikukumbushe kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi. Unaweza kutuma malalamiko yako kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49, na kitengo cha Sema na Rais kitakuja na utatuzi wa changamoto zako. Mtazamaji, na sasa tukawasikilize masheha wa shehia za wilaya ya Kati wana yepi ya kusema mara baada ya kupatiwa fursa ya elimu katika shehia zao.
Elimu ya leo kwa kweli imenifurahisha sana na imenifariji mimi pamoja na wananchi wangu. Mie kidogo ninayo, lakini leo nimeongeza nguvu zaidi, na pia wananchi wangu wamefaidika kuipata zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaushukuru mfumo wa Sema na Rais kwa sababu unampa haki kila mtu ambaye ana tatizo, ana shida, kile ambacho anakitaka kukifanikisha kinafanikiwa, na unaondosha uonevu, kwa sababu zamani upo, lakini wengine mtu anataka analalamika hajui akalalamike wapi, lakini sasa hivi anayekerwa na mtu anakwenda, anajua nakwenda wapi na ninasema sekta fulani imemkera, NGO zimemkera, kampuni zimemkera, hata uongozi wa serikali pia unapomkera anajua nini afanye na wapi akalalamike. Kwa kweli ni mfumo mzuri na unatia moyo, na mheshimiwa ameona, na nyinyi pia tunawashukuru mnaopita, kwa sababu mnautoa kwa uwazi kabisa, hamuufichi fichi, mnapasua kila kitu. Kwa hiyo pia inafurahisha na tunashukuru. Miaka 4 ya Dr. Mwinyi sina la kusema, manake naamini mwaka huu Mheshimiwa Rais ataingia hapa kwani kuja kufungua, lakini mwaka huu nategemea sana skuli atakuja kuzifungua mwenyewe. Humu tulimo, Mheshimiwa Sema na Rais, njia nini hii maskuli ghorofa, kesho kutwa tutafungua ghorofa tayari limekwisha, ambapo ilikuwa ni tunu na skuli ambayo alisoma Mheshimiwa Rais wetu wa kwanza Mheshimiwa Abeid Amani Karume, lakini alhamdulillah.
Lakini tumefarajika kupata kujua vipi Sema na Rais, kwa sababu miongoni mwetu wengi ilikuwa hujiuliza tunasema naye vipi. Kwa hivyo kwa hilo tu mimi niseme na kupongezeni. Mimi wananchi wangu kwa utolewa maelezo, basi mimi nasema hiyo nafasi waitumie, lakini waitumie kama walivyoelekezwa katika maelekezo, wasije kuvuka mipaka kuachana yale wale ambao wasiyaeleza, wafate mwongozo kama walivyoelekezwa. Kwa Mheshimiwa Rais Mwinyi nasema nikitaja moja moja haieshi, lakini ninachosema mimi nimpe pongezi tu kwa wilaya yangu na wilaya husika nyingine. Mimi nasema mna mabadiliko, labda alokuwa kipofu lakini mwenye macho hambui tazama, kwa sababu katika wilaya yangu mie tu basi nimefaidika na hospitali, njia kubwa, nyenge za ndani na mengi mengineyo. Kama ingekuwa inawezekana, basi mimi nitoe tamko tu kwamba haina haja ya kuongezwa tena, kwamba kuletwa rais mwingine anatosha yeye.
Huu mfumo wa Sema na Rais mimi nimefarajika sana, kwa sababu wananchi wenyewe bila ya hofu wataweza kuzungumza matatizo yao ambayo makubwa, ambayo kwa wakati mwingine anachukua muda mrefu kufika kule, lakini hii ni kurahisishiwa wao ili kuweza kutoa matatizo yao ambayo yamewakabili wananchi wetu. Kwa hivyo huu mfumo ni mzuri sana ambao umepangwa. Wananchi wangu, kwanza nawaambia wapokee masomo ambayo wamepewa na wayazingatie jinsi walivyofundishwa kuutumia huu mfumo. Kwa hivyo wautumie kwa utaratibu ambao unatakiwa kisheria. Mimi kwa kweli kwa awamu zilizopita namshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Baada ya kufika yeye kwa kipindi kifupi tu ametusaidia mambo mengi, ikiwa elimu, mambo ya afya, mambo ya masoko, mambo ambayo yametushangaza kwa muda mfupi ambao amekaa yeye kayatekeleza kwa mara moja na kirahisi zaidi. Kwa hivyo mimi nampongeza sana kutokana na hatua hizo ambazo amezichukua na amezitekeleza kwa muda mchache aliokuwa nao. Na wananchi wote wameona kitu gani kimefanyika katika nchi hii. Na kama wewe ulikuwa umeondoka Zanzibar, umeingia leo, utashangaa Zanzibar ilivyokuwa iko vizuri hivi sasa hivi. Wilaya Kati nashukuru sana kwa sasa hivi tumefaidika na mambo Mengi sana, maana sasa hivi katika wilaya yetu tayari kuna sehemu ambayo inajengwa viwanda vya atom ambavyo hivyo vinawasaidia wananchi wetu. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo zuri sana. Pale hapa pamejengwa jengo kubwa moja, lakini hilo moja unafikiri ishajengwa 11 kwa palivyopendeza sehemu ile pale. Kwa hiyo hilo mimi nampongeza sana kutuletea mradi ule katika wilaya yetu.
Rais ametuletea mfumo huu ni mzuri zaidi. Kwa hivyo tuko pamoja, tutashirikiana na wananchi ili kutatua matatizo yetu tuliokuwa tunayo kwa kupitia njia hii ya kusema na rais. Kwa sababu kama unavyojua kwamba kama unavyosema kwamba mahala mwingi watu wanakwenda, mwingine huwa anakwama kwama kidogo, lakini baada ya kuja mfumo huu naona tutakuwa tutapata njia ambayo ilikuwa ni rahisi nzuri zaidi. Kwa hivyo naona hatuna matatizo na mfumo huu tutautumia kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Nashukuru kwamba nasema kwamba nawashauri wananchi wangu kwamba mfumo huu twende nao kama tulivyoelekezwa, kwa sababu kuna matatizo ya taasisi, hayo ndio tunataka zaidi. Mtu yake binafsi hayo tutazungumza wenyewe huku katika sheria zetu ili utakuwa. Lakini matatizo yanayochukua na taasisi zetu za umma na taasisi ambazo zinakuwa zipo ndani ya serikali, kwa tutajitahidi kufanya njia hiyo inayotakiwa kwa mujibu wa sheria zinavyotaka kusema na rais. Unajua kwamba wengine walikuwa wanakwenda wanafuatia fuatia sana, mfano kama wanakwenda mawilayani hivi wanafuatia fuatia katika mashirika, lakini madamu sasa hivi mfumo upo na utakuwa huu hauna hasara zaidi, kwa sababu anaweza mtu akaja hapa baada akatumia kwa simu, anaweza kutumia simu, anaweza kutumia simu, anaweza kuzungumza kwa kutumia kwa kompyuta, atatumia kompyuta, kwa sababu ni mfumo ambao unakuwa ni rahisi zaidi kuliko kufuatilia katika maofisi mbalimbali. Tunashukuru sana kwa sababu tunashukuru kwamba hata hapa petu Mchangani tumepata mafanikio mengi kwa msemo huu wa kusema na rais, kwa sababu maendeleo mengi tumepata. Kwa hivyo tunashukuru kwamba tumepata hapa, kwa sababu katika kulikuwa na ujenzi wa hospitali kama tunajua ya wilaya, mabarabara tumepata hata hapa tumepata katika sheria yetu, tumejengewa barabara na ishati wa lami iko safi, tumejengewa banda skuli hapo. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kufanya mpango huu ili kuleta maendeleo katika vijiji vyetu.
Ule wakati wa kipengele cha SNR mitandaoni umewadia. Ili kujua mengi na kipi kilichojiri kwa wiki hii, tumsikilize Adila Kasim. Karibu.
Asante.
Vipi hali za saa za masiku, vipi mambo yanaendaje?
Salama. Nashukuru. Alhamdulillah. Tunashukuru kama Mungu anavyopanga ndivyo anavyokwenda.
Sawa sawa. Watazamaji kwanza wanataka uwasalimie, lakini pia wanataka kwa wiki hii uwajuze kipi kilichojiri katika SNR mitandaoni. Karibu.
Asante sana Ishra. Kama nilivyotambulishwa, jina langu Adila Kasim. Karibu uwe nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mwananchi wetu wa kwanza leo anasema, naitwa Abedi Mtwana Haji, mkazi wa Shehia Tasani Makunduchi, wilaya ya Kusini. Nampongeza Dr. Mwinyi kwa mengi aliyofanya katika wilaya yetu ya Zanzibar yote kwa ujumla, ikiwemo ujenzi wa hospitali kila wilaya na ongezeko la mishahara, ujenzi wa masoko pamoja na miundombinu mbalimbali kwa vile barabara. Kwa kweli Dr. Mwinyi bingwa na maendeleo Zanzibar tunayaona, tunasema na Rais Mwinyi ambayo kwa sasa Kusini ndio sikio letu analotusikilizia. Dr. Mwinyi mitano tena.
Kabisa.
Wananchi wa Kusini tunaona huku Makunduchi, mahospitali ya wilaya, barabara zimetengenezwa vizuri.
Aha. Ndio. Yapo.
Kwa hiyo wananchi wengi wa Kusini walitumia mfumo hasa kwenye ile barabara tunasema ya Ukongoroni.
Zipo. Ndio. Ukongoroni. Ndio.
Yalikuja changamoto nyingi, watu walitia malalamiko na imefanywa kazi, wameona.
Ndio. Kabisa.
Tunashukuru kwa kweli.
Lakini tusisahau sasa hivi wilaya ya Kusini kule Makunduchi kuna skuli ya ghorofa inajengwa.
Inajengwa.
Mimi sijui niseme ni kwa mara ya kwanza au kwa kuwa nimezaliwa mdogo au vipi mjini.
Sema umezaliwa mjini.
Haya, sawa.
Ndio. Okay, mwananchi wetu wa pili anasema asalamu alaikum, naitwa Arafa Rajab Isa, naishi Muyuni. Maendeleo mengi mkoa wetu wa Kusini, hospitali ya Kitogani, barabara ya Jozani hadi Charawe, ajira zimeongezeka, posho kwa mabalozi imesaidia uwajibikaji wa mabalozi, uwepo wa masoko, kuongezeka malipo kwa wazee. Dr. Hussein Mwinyi, tunaenda nawe mitano inakuhusu.
Ndio. Kabisa.
Wananchi huku wanazungumzia, wanasema Jozani huku Charawe ajira pia zimeongezeka, posho kwa mabalozi.
Ndio, ndio.
Mabalozi wetu sasa hivi tunaona wanawajibika kweli kwenye shehia zetu.
Wanajibika.
Kwa kweli pongezi.
Kipindi hiki.
Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kipindi hiki hakina la ziada tena kwa wiki hii. Tukushukuru wewe mtazamaji ulioweza kuangalia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini tukushukuru wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar. Lakini pia unaweza kutuma malalamiko yako kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49. Mimi naitwa Ishra, tukutane tena wiki ijayo.